Yes, dude linaanza ni katika sehemu fulani hapa. Kulikuwa na kauvurugu fulani hivi, yani kaugomvi ugomvi ambako akatabiliki hivi. Mshikaji anasema kwamba mimi siwezi kwenda naye sehemu. Maza anasema utaenda naye, huyo ndo mke wako. Na bidaya amekaza kwa mimi ndo mke wako mimi. Mambo amekataa. Oe mama, mambo gani haya? Kitu gani kile ambacho unaletea hiki? Ni kwamba huyu bidada huyu, yani ameletwa special hapa na mamake nani? Na mamake huyu mshikaji kwamba huyu ndo mke wako huyu. Sio poa. Mshikaji amesema hapana, hiyo haiwezekani, haiwezekani kabisa mama. Lakini mazake anasema kwamba oya, huyu ndo mke wako. Ni kwamba mshikaji siku leo alikuwa anatoka zake nini? Kuna watu wameweza kukubaliana nao kwamba siku ya leo hawezi kukutana. Kwa hiyo ndio maana nataka achomoke hapa, hakutana nao. Lakini Maza amemkazia kwamba nenda na mke wako. Jamani twenzao mume wangu, ni mume wangu. Ah, oya. Mshikaji kaona mbona kama hiki kisanga hiki ni bonge la jau. Hili jau. Mshikaji amegoma, lakini Maza anasema oya, huyu ni mke wako, na akamforce kwamba afanyeje? Aingie kwenye ndinga. Basi mshikaji akuwa na yeye akafanyeje? Akaingia kwenye ndinga naye. Maza anatoa lawama pale, mke wako huyo. Oya, sio poa. Basi bana njiani huku mshikaji yani yeye ni lawama tu. Ah, kudadeki. Yani jau sasa hii. Jau wapi mimi mke wako? Mshikaji amekaza hapo. Yani kwa sababu anaona kama vile kama wake amechanganyikiwa hivi, amletee kiumbe ambacho ni cha ajabu ajabu. Bidada anasema kwamba mimi hapa ndo mke wako material, yani wife material kabisa. Mwamba anaona ugage unaenda kuniaibisha sasa huko. Yani wewe hapo umeletwa kwanza na mamangu, amekuleta kama mfanyakazi tu, wewe ni mfanyakazi. Alafu unaanza unanidisturb, yani unanikata steam. Sio nitawaambia nini raia huko. Haya, fanya hivi, shuka. Amesimamisha gari, anataka bidada aweze kushuka, aende wapi? Arudi alikokuwa. Shuka tu, ondoka. Mimi sirudi, siendi sehemu yote ile. Na uweze mimi ni kwamba simu iliita pale. Ni mtoto wako anasema kwamba eti mimi niondoke. Kweli. Mimi nikajua mmeshaondoka, mmefika sehemu fulani, mnapunga upepo, mnakula bata. Hamna, eti anasema mimi niondoke nishuke kwenye gari. Maza akasemaje? Oya, ng'ang'ana kwenye hilo gari, yani likumbatie, ng'ang'ana kwenye siti hizo usitoke. Yani akisema sijui utoke, akataka kuvuta vuta, ng'ang'ania usitoke. Huyo ndo mume wako. Oya, mshikaji anasema toka, lakini bidada hapana, sitoki mimi. Aling'ang'ania pale. Ah, naye mama huyu. Mshikaji ni kwamba amemforce bidada, amemforce mpaka amechoka. Bidada ameng'ang'ania tu, atafanyeje sasa? Oya, hamna noma, nakutelekeza kwa mbele huko. Wameingia hapa katikona hapa, mshikaji anasema kwamba baki hapa, kule kuna watu muhimu, utaniaibisha wewe. Baki hapa, subiria nikishatoka pale nakuja na kuchukua na tunaenda nyumbani. Hapana, bidada akata kwamba nataka niende na wewe huko huko. Mwamba amemforce kwamba baki baki, nitakununulia hata chakula. Alimbembeleza pale kwamba tulizana, nitakununulia chakula hapo, sikilizia dakika ngapi tu. Bidada ndo akakubali pale. Mshikaji amefika katikona hapa, basi aliwasalimia pale, huyu hapa ndo mpenzi wake. Bidada akaona ikabidi wafuate pale. He, ni nani huyu? Watu hawaelewelewi. Akaanza kutoa sauti pale kwamba huyu ni mume wangu huyu, ameniacha pale. Yaani huyu ni mshenzi kumbe. Alafu kiu kimenibana mimi. Akachukua maji pale. Kisha akafanyaje? Akayakata. Maji ya lai hapo. Yaani ameanza kupalamia tu vitu vya watu. Mume wangu, twenzao unafanya nini na washenzi hawa? Yaani kawa ni kimbembe hapo. Lai wanaulizana vipi nani huyu? Wewe unauliza kama nani? Wewe mshenzi nini wewe? Huyu mume wangu, hujasikia kwamba anasema huyu mume wangu mshenzi nini? Alafu mume wangu njaa imeniuma mimi. Alikoroma pale, nina njaa, nina njaa. Basi mwamba akafanyeje? Ikabidi amuite mhudumu pale. Mhudumu akafika akamwambia kwamba mpatie chakula huyu. Basi bidada ndo akajivuta katikona kule atulizane. Yani hapo ameambiwa kwamba atulizane hapa, mambo yatakuwa shega tu, atapewa chakula uhakika. Huyu bidada anauliza kwamba vipi? Mbona sielewelewi mpenzi wangu? Ah, nitakueleza, nitakueleza. Oya, pamechafuka hapo. Yani bidada Destiny ana utani hata kidogo, hataki utani. Yeye anachohitaji apige menyu aondoke na mume wake hapo. Oya, ni kimbembe kwa upande wa pili. Huyu bidada ni nani wa bleach huyu hapa? Ni kwamba huyu bidada anaitwa Hilda. Sasa yeye alikuwa ile cheki inaendelea, anashangaa kwamba ni vipi ni vipi? Mbona mambo ni fulani? Basi alimzuia pale waiter akamwambia kwamba anzia hapa, leta chakula kwanza hapa. Waiter naye hakuwa na mbambamba, hakuwa na mambo ya ugaigai. Basi akaenda kuchukua msosi pale na kisha akawaletea. Oya, anashangaa tu Destiny kwamba ni vipi ni vipi? Mhudumu, lete chakula kwanza hapa, wewe fanya haraka. Vipi wewe mshenzi? Oya, amechafuka na nyongo. Nyongo imechafuka kinoma noma. Leo simuelewi mtu mimi. Ni kwamba hapo ndani palikuwa ni vurugu tu. Bidada huyo ambaye anaitwa Hilda alizila chakula pale kwa sababu gani? Kwa sababu ya Destiny. Yani anaona kabisa kwamba mpenzi wake huyu ameamua tu kuja kumdhalilisha, kwa hiyo alizila chakula, appetite ilikata kabisa. Lakini mshikaji alimbembeleza kwamba mpenzi, kula. Huyu mshenzi ni mfanye kazi tu, sema ndio, yani achana naye kabisa. Basi Destiny ameshamaliza kula chakula, anasema mpenzi wangu, mume wangu, my husband, my potato, twenzao nyumbani. Ah, uende na nani? Twenzao nyumbani wewe. Anakuloma kwamba twenzao, twende nyumbani. Niende. Kwa hiyo mpenzi, unataka kusema kwamba tutaondoka gari moja na huyu mshenzi akiwepo? Huyo atabaki huyo. Nani abaki? Sibaki mimi, sibaki, tunaenda wote pamoja. Ni kwamba wapo road hapa ni kelele tu, bila anapiga kelele. Ah, ushenzi sasa huu. Sasa ungeniambia tu kama unanicheat, kama unipendi ungeniambia amna mpenzi, sikiliza. Mimi huyu hapa ni mshenzi mshenzi tu huyu hapa. Nani mshenzi? Afu weka bleach wewe. Kichwa kama nazi. Nitakupiga hapo mbele hapo. Ah, achana naye, mpotezeni tu, mpoteze, msahau tu, msamee. Basi bidada ametoka pale kasi. Yaani umefika Destiny akatoka kasi mpaka ndani. Maza anashangaa kwamba vipi ni vipi? Lakini Kwamba Destiny alikuwa na hasira, yani kimemuuma, kimemkeleketa, akapandisha mpaka chumbani. Oya, Maza amemfuata huko akamuuliza kwamba vipi? Akaanza kumuuliza pale kwamba hapana, haiwezekani, hizi dharau hizi. Uliniambia kabisa kwamba mwanangu yupo anakupenda, anataka kukuoa, yani mzuri, anajielewa, kumbe mshenzi. Aya, nimeacha wanaume wengi sana. Nimeacha Mangi yule pale nimemwacha na duka kabisa na hela, ana uwezo, hata ningekuwa mke wake, yani ningekuwa ni skopa. Haya, nimwacha na Hasani, nimwacha alikuwa anauza manasi tu madafu fresh, hela uhakika kwa siku ningekuwa napunga tu, ningekuwa naishi tu safi safi. Haya, nimeachana wote, walinitongoza wale, nikasema kwamba nina mpenzi, nimempata, nimewacha. Kumbe nakuja huku mtoto wako naye ni mshenzi, ana kisichana chake kishenzi shenzi tu wote, yani wote ni washenzi, bora tu nirudi kijijini mimi. Lakini Maza akasema kwamba usirudi, tafadhali, nakuomba mwanangu, basi mimi nitamuelekeza kila kitu kitakaa sawa, hawezi kumuoa yule mshenzi, hawezi yule ni mwanangu namjua fresh, nitamuelekeza atakuwa tu sawa, yani atakuelewa tu. Katikona kwenye ndinga ni kwamba mshikaji pamoja na Hilda walikuwa bado hawajachomoka hapa. Kwa hiyo mshikaji alikuwa akimpa madini fulani hivi, anamueleza Hilda ili aweze kutambua kwamba anampenda yeye tu, yani mshikaji anampenda Hilda tu. Kwa hiyo akaanza kumueleza pale kwamba mama atakuelewa tu, labda tu kwa sababu hajakuzoea, si unajua mama mwenyewe, mama amekuja tu juzi kati tu hapa, we tulia, nitamuelekeza, nitampangilia kila kitu kitakuwa sawa, ni yule atarudi kijijini. Kwa hiyo tambua kwamba mimi nakupenda. Ni kwamba Hilda alikuwa ameshaelewa pale, yani kila kitu shega. Alipoingia ndani, oh jamani mama, wewe mkumbatie nani? Lakini sina kukumbatia wewe mamangu. Mamake nani? Wewe yani mimi mamake wewe? Niyo mamake wewe mimi. Haiwezekani hata kidogo. Tena utengue kauli hiyo. Oya, bila anajipendekeza kwa Maza, lakini Maza anamzingua, sijui kwa nini, sijui kwa sababu gani. Si unajua, lakini siku zote wa Maza anakuwa na jicho fulani hivi la kuona kwamba huyu anafaa, huyu ana tabia njema, anafaa leo na mwanangu, huyu ana tabia njema. Ndio maana akafanyaje? Akaweza kumleta Destiny hapa. Amemtoa wapi? Kijijini huko. Kwa hiyo ampendi hata kidogo bidhaa ambaye anaitwa nani? Ambaye anaitwa Hilda. Lakini Hilda ni kwamba anajipendekeza kwamba Maza hivi na hivi, ila Maza anasema hapana, wewe haufai hata kidogo, nguo zenyewe uchi uchi tu muda wote. Alafu ni kwamba wanaume wapendagi wanawake design kama hiyo, unatembea tu uchi uchi. Mwanangu hawezi kuoa hata siku moja, yani hiyo futa kabisa. Hata nioa tu mshenzi nini? Kumbe kana majibu, kana dharau kama zote. Basi mshikaji aliingia hapa, mwanangu usiende kule. Kwa nini? Anauliza kwamba kwa nini? Mamake anamwambia kwamba kuna mtu yupo uchi kule. Mtu mwenye yupo uchi ni nani? Eti Hilda yupo uchi. Basi mshikaji ni kwamba alifika hapa, Hilda anamlalamikia kwamba mamako kumbe ni kwa nini ananichukia sana? Kwa nini mamako anipendi? Unaona kweli tutafunga ndoa kweli? Mimi na kweli tutakuwa pamoja kwa design hii. Yaani kwa jinsi unavyoona mamako yani naona ananichukia nipendi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna noma. Mimi na wewe yani ndio tu tumeachana kihivyo, niache. Tusizoeane tena. Mshikaji anabembeleza kwamba usiondoke, lakini bidada yeye anataka aondoke hapo. Oya, hatua mwisho afanyeje? Akatoka pale. Mwamba anataka amfuate. Ah, wewe umfuate nini? Huku nje huku ni kwamba kuna bidada aligonga mlango umefunguliwa, kasikasi. Jamani, wewe vipi umefuata nini hapa jamani madam? Madam nini? Ni kwamba huyu bidada huyu hapa, yani huyu ni mfanyakazi wa nani? Mfanyakazi wa Hilda ambako anaishi. Kwa hiyo alimfuata hapo kumuuliza kwamba babake anaumwa. Baba anaumwa, nataka niende nikamuone. Hawa hapa wawili hawa ni mtu na mke wake. Huyu mshikaji ni mlinzi, kwa hiyo amevuta na chombo hapa basi unajua kishua ile life fulani hivi. Ila huyu bidada ambaye ametimba hapa anaitwa Frida. Kwa hiyo kama nilivyokueleza kwamba huyu ni mfanyakazi wake nani? Mfanyakazi wa Hilda. Amemfuata hapa anamueleza kwamba anahitaji hata nauli, lakini Hilda amemkazia kwamba siwezi kukupatia mshenzi wewe. Yaani siwezi. Kwanza penyewe na hasira yani. Hela yako ya mwisho wa mwezi sikupatii. Nenda hivyo na usirudi tena. Jamani bosi, lakini naomba tafadhali, haitakiwi uende. Kama unataka kwenda basi ndo tumeishia hapo hapo. Yaani haitakiwi uende kumuona. Oe, amekaza mpaka wala yeye wanashangaa kwamba ni vipi ni vipi, kumbe ni bosi huyu. Mbona anadharau sana? Mbona anamnyia shit sana? Oe, sio poa. Ni kwamba amechafuka nyongo siku ya leo. Hilda hataki utani, hataki mchezo. Humu ndani Maza ni kwamba alikuwa akimueleza mwanae, Ikechukwu, badilika mwanangu. Inatakiwa ujielewe kabisa, wewe ni mtu mzima. Angalia maisha yako, angalia future yako ya mbele. Maza alikuwa akimueleza mshikaji asikurupuke. Mwanamke ambaye amemletea ni mwanamke ambaye anafaa. Yaani mwanamke ambaye ni mstaarabu, mchapakazi, anajituma, yani ana kila sifa yani za kuitwa mwanamke. Ukiachana na wanawake wa town town hawa, amemletea mwanamke kutoka bush huko, yani kutoka kijijini, mwanamke mchapakazi, anajituma. Alafu sio hivyo tu, ni kwamba ni kabikira. Akamwambia mwanae kwamba mwanangu, angalia chombo kile, angalia chombo, mwangalie mtoto Destiny, mtoto ambaye anajielewa jamani, binti mzuri, type yako. Eti unaanza kupalamia kabisa, yani mwenye kila mtu ameonja, ameonja huyu, ameonja huyu, ameonja huyu. Hivi kweli mwanangu unataka ujizolee magonjwa? Mtu anakucha ndefu kama msukule. Hivi wewe mwanangu unajielewa? Mshikaji Anasikilizia tu hapo. Mama alitoa mapovu kama yote, lakini akasema mama, mimi nampenda sana Hilda. Ndio mwanamke, ni mwanamke ambaye anajielewa. Huyu ni mwanamke huyu kama chizi. Mwanangu, hivi unajielewa wewe? Mwanamke ambaye nimekuletea ni mwanamke ambaye anafaa. Lakini mshikaji anaona mama ugaigai. Maza baada ya kuweza kutoka kumshauri mtoto wake amekuja katika kona huko. Destiny ana hasira. Ni kwamba Maza na Destiny wanalala sehemu moja kwa sababu mshikaji hataki kulala na Destiny. Oya, sio poa. Hasira kama zote. Siku iliyofuata amekuja nani? Amekuja bidada Hilda hapa. Ya jamani mpenzi. Hata hivyo mshikaji anamkubali huyo. Kitu ambacho kimemleta siku leo hapa ni kuja kuomba msamaha kwa sababu ile siku aliondoka ametema mapovu, hasira kama zote, kauli chafu. Amekuja akamwambia kwamba samahani mpenzi kwa kile ambacho nilifanya, tafadhali nakuomba, nataka niweze kumwomba mamako msamaha. Usijali, nahitaji sana nini niweze kumueleza anielewe. Usijali, hakuna noma. Basi mshikaji ni kwamba amekuja naye hapa. Maza akasema kwamba kulikoni? Mama ni kwamba anataka kuombe msamaha kwa sababu ile siku alizingua. Haya, nasikiliza. Basi bida akasema mama samahani, naomba unisamee, ile siku nilikosea. Sijua msamaha kishuashua nisamee, anainama na kuinuka ile, yani goti fani, goti kuinuka. Kwa hiyo msamaha huo unamaanisha nini kwanza? Unamaanisha nini? Mimi sitaki cha msamaha wala nini. Nimesemaje? Huyu kama labda anaomba msamaha, labda hapa amekuja nikufanya kazi, nataka wewe mfanye kazi au ni vipi ni vipi? Ile kuwa mke wako haiwezekani. Mimi nimekataa hilo swali, nimekataa mama. Hakuna cha mama hapa. Mimi nimekataa, nimepinga kabisa. Oya. Bila bado kuona kama mbona Maza anapaza paza. Tunamwona nyuma Destiny ametulizana kule, anasikilizia. Mwanamke gani kichwani kama mpaka unga? Yaani vinguo vya ajabu ajabu. Malaya malaya anavyoonekana tu. We mama, weka mama, hebu jiheshimu sana. Mbona na wewe tulia. Oya, mshikaji kazuiliwa pale. Bidani kwanza kumchambua tu mawazo yake mshikaji. Weka Maza na kuheshimu sana ujue. Usiongee hivyo kwa mazangu sasa. Jamani huyu mtoto wa kike huyu. Oya, Maza kaanza kucharuka pale. Kana charuka nini kajideka na hasira akafu tu mama toka kijijini utu. Mbona kashindwa kujielewa? Mwache mamangu mheshimu, amekula kofi. Oya, Maza ishangaa. Bidaa kateleza na kuteleza pale. Yaani ameshachapa kibao hapo na mtoto wa kike. Jamani nimekuza kofi ya Mungu wangu wewe. Mwanamke gani huyo? Mshikaji kafanyaje? Ikabidi ateleze pale kwa sababu ya hasira, hasira kama zote. Destiny kwanza mwenyewe akasema, hii noma hii. Hii noma. Yaani mwanamke unamzaba kweli mwanaume kofi mwanaume wako. Hivi kweli anajielewa huyu? Sijui, yani sijui kama anajielewa. Ila kama kweli alishinda hata kuongea pale. Basi bwana ni kwamba Maza amemkazia tena kwamba vipi? Huyu mwanamke ni vipi ni vipi? Si nimekwambia wewe. Maza akamshauri tu kidogo akasepa pale. Mshikaji atajua mwenyewe hapo. Basi ni siku nyingine hapo nimeona Destiny alikuwa jikoni anapika pika nini, manjumati kama yote. Maza ameletewa, alishangaa pale, hakuamini. Jamani, ili pishi kumbe naona aliweza, naweza kila kitu. Ni kwamba huyu dada kumbe anajua sana. Maza alisema, jamani Mungu, ampe nini mwanangu? Ikechuku jamani, huyu mwanangu hajui tu. Basi ni kwamba mshikaji siku ametembelewa tena bidada. Amekuja ili dapa, akamuuliza umemfuata nini? Kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Lakini bidada anasemaje? Nimekufuata mpenzi wangu. Umenifuataje? Yaani umemtemea shiti mamangu, hata umenifuata mimi. Maza amekuja, kelele zinaendelea pale. Bidada ni kwamba anatoa shiti za kutosha, yani kama makako, kashenzi sana. Yaani unamsikiza mamako, au nipendi wewe, najua tu unipendi. Ungekuwa unanipenda kama kako usinge kasikiliza aka. Wewe msikiji kana mbona hii zalawi? Alafu usimtolee mamangu kauli kama hizo sasa. Hiyo yani nakupa onyo. Onyo gani wewe? Yaani wewe kumbe ni boya tu unakasikiza kama makako, kama kakwambia hivi na unasikiza. Kama kuletea kicha, acha kabisa. Sio niache kabisa. Mako ni mjinga. Sikiliza, nakupa onyo. Usirudie tena. Hapana, sijui nini. Kanaongea kwa kujidai hapo. Mwamba akamchimba mkono kwamba usirudie tena nitakupiga. Unisabe. Unisabe mimi? Hawezi. Nakupa ni onyo, nitakupiga kweli. Maza tu anasikilizia tu hapo. Zalau baada ya kuzidi, alikasukumia nje pale, toka, ondoka. Oya, sio poa. Yaani hapo ndani ni kimbembe. Mama mwenyewe ni anashindwa kumuelewa kabisa mtoto wake kwamba ni vipi huyu mwanangu huyu. Huyu mwanangu vipi? Mbona anashindwa, ana control sana. Da, kweli hapa mwanangu kweli sina hapa. Yaani mkuletea mke. Mshikaji ni mawazo kama yote. Basi ni kwamba yaani kitime fulani hapa ametulizana, ni siku nyingine alikuwa na mawazo kama yote. Bidaa amekuja hapa amletea kinywaji. Vipi mbona umekaa kwa mawenge sana, unaonekana kama una mawazo? Mshikaji anasema si unajua ndo vile tena, ni siku leo ni kwamba mshikaji hayuko poa, si unajua ana kazi kazi nini hapa na pale, kwa hiyo amechoka hapo. Anasema kwamba nimechoka choka tu hapa. Basi nikufanyie massage au unasemaje? Naweza nikakufanyia massage, massage yani itakuwa tu fresh, utakuwa fresh, nikukanda kanda. Lakini unaweza, naweza ndio. Mwamba akasema kwamba hawezi, mimi naweza. Kweli ushaifanyaga kwani? Hamna, sijaifanya, lakini massage sinaonaga hata kwa TV. Basi mwamba akavua shati pale akasema hakuna noma, hakuna shida. Akalala pale nini, bila ni kumkanda kanda nini, lakini kanda kanda hiyo anaminya, usiminye sana, una nini kidogo dogo tu, si ajui. Yeye sio huyu ni mtoto fulani bikira, watu bado hawajavuka ng'ambo, hata akimkalia tu anaminya pale mwamba ni kuvumilia hivyo, lakini kwamba mambo alikuwa shiga mukide kama yote, mambo ni uhakika. Bila akauliza kwamba umevaa kitu, umevaa sambusa. Hamna sambusa ni sawa kuvaa.
Hamna noma, ndio nimegundua tu. Nimeona silivyo nikalie. Hiyo mkaka. Basi ni kwamba usiamini katika kanda kanda ikatokea kende kende hadi asubuhi hapa. Mwamba ndo anakuja kuamsha toto nimezagamua usiku. Ni kwamba usiku wa jana kumbe mwamba alikeshea ni huyu mtu. Kwa hiyo bidaa ameamka hapa, jamani ni tu aibu aibu tu. Unaona aibu? Hamna, sio ni aibu. Niambie basi. Unajisikiaje baada ya hapo? Ni unajua ndo siku yako ya kwanza. Yaani kumbe ndo utamu ulipo hivi. Oya, Destiny akumbuka siku ambayo ilifika ni kwamba ilikuwa siku ya vurugu. Hii siku Maza aliweza kuja naye kwa vurugu kama wote. Na chanzo cha kuwa Maza kuchukia hapa ni kwamba alikuwa akimpigia simu mtoto wake kwamba vipi vipi ndani kuletea mke. Mtoto wake apokee simu, akaacha kumpokelea simu. Kwa hiyo siku leo alimletea ile mwamba ni hasira kama zote, kelele, walinzi ni kusikiliza tu, mlinzi na mke wake wambe hawa. Oya, humu ndani ni kelele tu. Ni kwamba Maza akamwambia kwamba nimeshakuletea mke, ndio mke wako huyo. Oya, sio poa. Na mshikaji ni kwamba alijiandaa siku ya leo, alikuwa anatoka, kwa hiyo akapita pale kama mshale, jamani mume wangu. Mume wako usijali. Basi Maza alikuwa akimwambia kwamba huyu ni mume wako, yani huyu ni mume wako, wala usio na wasiwasi hapa ubanduki. Yani mpaka nitapohakikisha mambo yamekaa sawa ndio nitaondoka na mimi nitaenda kwa mume wangu. Oya, Maza amekazia serious kabisa. Ni kitime fulani hiki mwamba amekuja na bidada. Yani hii ndio siku ya kwanza mwamba amekuja na hili da hapa. Lakini mavazi tu akumshawishi Maza. Maza aliona ni vipi ni vipi. Lakini lengo la mshikaji kuja na bidada hapa ni kwamba kuja kumtambulisha kwa Maza yake, kwa sababu Maza alikuwa amjui. Siku zote kwanza anasema kwamba mpenzi wako ni nani? Nataka mkwe yuko wapi? Basi siku leo ndo maana amemleta hapa ili aweze kumtambulisha kwa Maza yake. Lakini Maza amekataa kata kata, akamwambia kwamba huyu hawezi kuwa mwanamke wa kumuoa huyu. Yaani huyu ni alivyokaa tu anakaa kabisa anajiuza. Hebu muangalie huyu, amekaa vizuri. Yaani mkuletea mwanamke mrembo anajielewa, alafu naita takataka. Angalia nyenyuka Destiny, akanyuka pale Destiny naye. Gauni hilo si kama dela hivi. Oya, sio poa. Maza ametema povu kama lote hapa, ni kile kama zote. Lakini mshikaji yeye hapo ndoto yake ni kwamba awe na nani? Awe na hili ndo future wife wake huyu. Kwa hiyo Maza kama anamletea ugaigai vile, Maza baada ya kuweza kupiga kelele sana ni kwamba ile anasema kwamba aka mama ni kanani aka. Ni kanani aka anapiga kelele aka Maza kajinga. Akazibwa mdomo pale. Ni kwamba ile siku ya kwanza tu amefika katika mjengo, nizamu yake ilikuwa ni mbovu, alionyesha tu tabia yake kwamba ni mbovu tena chafu. Maza amelalamika kauli kama zote, huyu mtoto gani huyu? Mshenzi kabisa. Maza ametolewa pale. Alafu huyu mshenzi huyu, yani ndio ni wewe kichaa kichaa huyu ndio utoke na mpenzi wangu huyu. Haiwezekani hata kidogo. Nani kichaa? Tena nitakuvuruga. Mimi nimetoka kijijini huko nimeshika majembe mazito mazito nitakuvunja vunja. Umvunje nani wewe? Yaani kwambia tu kwamba mama yake mwenyewe tu hapa amekuleta kama mfanyakazi. Sema tu utambui. Ile kauli ilimuuma, akaenda mpaka ukatikona. Hakuna deki. Ujinga. Kumbe ameleta kama mimi mfanyakazi hapa. Akachukua mazaga anataka asepe pale, lakini Maza akamzuia kwamba usiondoke, usiondoke. Manake unamruhusu adui yako ashinde. Yaani uondoke alafu muache mwenzako aendelee kuenjoy, sio? Life usiondoke Maza. Na nang'ang'ana hapa hapa nimeshakuwa king'ang'a mwenye. Pameshaiva hapo ni humu ndani. Kumeshakolea. Huku mshikaji anamwambia bidaa kwamba usijali. Yaani kila kitu kitakuwa shega, huyu anaondoka tu. Maza amekuja, wewe mshenzi, inatakiwa kuondoka ung'oke hapa king'ang'a mkubwa wewe. Oya, sio poa. Siku mbili zimekatika wametulizana hapa. Inatakiwa kutoka huyu. Mama atoke. Amekuja nani? Amekuja Frida hapo bidada. Nadhani unamkumbuka. Ndio yule bidada ambaye alikuja akasema kwamba babangu anaumwa, alikuwa anamwambia Hilda, lakini Hilda alimtemea mapopo pale. Yani kifupi huyu hapa ni mfanyikazi wa Hilda. Alivyotimba hapo kaeleza kwamba samahani nimekuja hapo kwa ajili ya bosi wangu. Bosi wako yupi kwanza? Hilda. Walishangaa pale bosi wake ni Hilda, kumbe Hilda ni bosi. Akaeleza pale kwamba ndio kule ambako anaishi, kwa hiyo mimi ndo mfanyikazi wake. Yani akaeleza kwamba yeye kila kitu ndo anafanya. Amekuja hapo kwa ajili ya kufanya nini? Yani kwa ajili ya kumuogesha, kwa sababu yeye hawezi kujiogesha kwa sababu ya makucha. Alizimuona kucha zenyewe zile, yani kucha kama igo. Yani kuoga yeye kama yeye hawezi, amekuja kumchambisha na kumuogesha, kila kitu anamfanyia yeye. Oya, sio poa. Kumbe ni kila kitu ni kwamba anafanyiwa, hata kupika yeye hawezi kabisa, ili hawezi kupika. Frida amekuja hapa. Wewe mshenzi hapo samani. Wewe unamwomba nani msamaha? Mshenzi wewe, tena sogea hapa. Kaa kwa makini kabisa utulie. Jamani boss, naomba unisamee. Siku mbili sijaoga. Wewe unategemea nani angeniogesha? Wewe unategemea nani angenichambisha mimi? Yaani siku mbili sijaoga kwa sababu yako. Twende ukaniogeshe haraka haraka. Nasemaje? Twende haraka, nataka kunywa kwanza, nataka ukanichambishe chooni haraka haraka. Unadhani kucha hizi kucha nitatumiaje? Nitaweza kweli kuchamba mimi? Siwezi kuchamba. Kwa hiyo twende ukanichambishe, alafu ni kwamba una adhabu yako mshenzi. Sitakulipa mshahara. Oya, sio poa. Ni kwamba aliogeshwa na tunamuona hapa alikuwa kilembwalembwa, anaiko maolembo fulani hivi bling bling, yani akae poa kinoma. Huku tunamuona Destiny anafanya usafi, anapiga deki nini, vitu fulani uhakika. Yani kwamba Destiny anapiga kazi ili dai ni kutulizana tu, anajilemba lemba. Basi Maza alimfuata mwamba hapa akamwambia kwamba wewe, hivi wewe mpumbavu ambaye upo naye hapa unakaa naye tu muda wote, yani anajielewa kweli? Ameshinda, yani anashinda amelala, ajilemba lemba na kila kitu ni kwamba anafanyiwa. Yeye hawezi kufanya. Kweli ni mke huyu? Unategemea awe mke wako kweli? Na hata kuoshea hata nguo zako hawezi kufulia. Hivi ni mke kweli? Unajielewa? Msikize mpokea simu anaambiwa kwamba mpenzi, mimi nimeshatangulia huku. Kwa hiyo ni wewe Tu kuja. Anataka elekee wapi? Anataka elekee kiwanja pamoja na nani? Na Hilda. Kwa hiyo Hilda ametangulia. Oe, sio poa. Hii siku kama inakuja kuja hii siku tutajua tu, lakini mshikaji anasema kwamba uhakika sasa hivi tunanyuka, tunaondoka sasa hivi tunaenda, usijali wala usiwe na wasiwasi. Maza kaona mbona kama kitu kina sound hiki. Amemfuata nani? Amemfuata Destiny, akamwambia kwamba oya, changamka. Anataka aondoke na Hilda. Aende wapi? Waende kula chakula. Kwa hiyo ondoka naye. Lakini mama mimi siwezi. Nenda. Yaani unakaa kizembezembe, nenda naye. Mshikaji amekula kodi nini? Uhakika amejipiga snapseed huku katikona bidaa ndo anajilemba naye. Anajipamba pamba chap chap ili afanyeje? Aondoke na mshikaji. Mwanza anamwambia fanya haraka, jilembe. Yaani kama mkabanane, maana Hilda ametangulia. Yaani mkabanane wote mwende huko huko. Oya, kumbe ndo maana hii siku alikuwa aking'ang'ania kwamba nataka niende, nataka niende, lakini mshikaji anakataa kwamba huwezi kwenda, haiwezekani. Kumbe hii siku ndio siku ambayo yani alitaka atoke na nani? Atoke na Hilda akapate msosi kule biliani, yani vitu fulani uhakika, amwache nani? Amwache huyu bidada ambaye anaitwa Destiny. Kwa hiyo hii siku ndo maana Maza akasema kwamba inataka uende naye. Ndio maana hii siku movie ambapo naanza tuona alikuwa kazi wa kazi hapa, yani inamaanisha kwamba hivi vyote alikuwa kumbuka nani? Bila Destiny. Ametulizana hapa akasema jamani ile siku kikweli sasa mambo yashapita. Kwa sasa wameshakuwa nini? Wameshakuwa kitu kimoja watu, wameshakuwa wapenzi. Kwa hiyo mambo ni mukide. Maza amelala huko anamka, vipi? Yuko wapi huyu? He, hakuelewa pale. Lakini kwamba kuja kusikilizia huko anasikia sauti sauti, yani kwa mshikaji, kwa mtoto wake anasikia sauti zipo mbili. Mwanangu upo anazagamua nini huko? Oya, sio poa. Maza ameshajua hakuna siri tena, ni kwamba mambo yameshakuwa shikide, mambo yameshakuwa mukide, vijizadi vya hapa na pale, na ni kwamba hii siku mshikaji anataka afanyeje? Anataka amtoe bidada. Kwa hiyo wakaenjoy huko. Oya, sio poa. Walitoka kweli, ni kuenjoy kama kote sehemu fulani hapa. Bidada anapiga kelele huko, si unajua mgeni huko, kuku mgeni. Kwa hiyo kama bado anao mguni, mgao mzima lazima wasikie sauti yake. Jamani, ulete na kuku afu ongeza mchuzi. Mwamba anashangaa tu hapa. Mbona hii noma hii? Bila na kelele huyo. Basi ni kwamba tunamuona rafiki yake nani? Rafiki yake Hilda hapa. Alikuwa akichukua ushahidi kila kitu ambacho kinaendelea hapa. Wanavyo enjoy, sio nini mambo fulani, anarekodi kila kitu. Na time fulani hapa alikuja kumuonyesha nani? Alikuja kumuonyesha rafiki yake. Rafiki yake akasema kwamba kumbe mshenzi ndio hivi. Hakuna noma. Yaani kumbe ananichiti, kumbe ubwege wewe sio? Kumbe ameanza kumchukua yule kolo. Ndio hivyo shoga yangu. Inataka ufanye kitu, fanya kitu shoga yangu. Oya, sio poa. Sikaja kuleta shari huku. Anamkolomea Maza, anamkolomea kukoloma kama kote. Destiny hakutaka utani, akasemaje? Yaani unamkolomea Maza, kwani unasemaje? Unasemaje wewe? Destiny naye kwa sababu naye kichwa kigumu alisemaje? Mimi nitakugaragaza, usirudie tena kauli kama hizo, usimtukane tena Maza. Wewe mshenzi unasemaje? Unasemaje? Kikawaka pale pale. Ni mtimbo. Destiny hataki utani, hakutaka kuuliza mara mbili mbili. Ni kipigo tu. Piga huyo. Kipigo kama chote. Si unajua Destiny ashakula magimbi mgimbi huko, maboga boga, ana manguvu. Piga kapiga yako. Oya, time fulani hapa. Jamani, basi njoo chap chapu. Amevimbiana, yani amechoka ovyo ovyo. Amekuja rafiki yake hapa. Jamani, rafiki yake anamuuliza kwamba vipi? Wewe si uniambia kwamba ana nguvu hata kidogo. Alafu usiku uniletea rekodi, uniletea ushahidi wa nini? Nimeshavimbiana mimi. Ukanishauri kwamba sijui nije. Lakini basi kwani tatizo nini? Sio tatizo nini? Unaona kabisa nimeiva. Si tungekuja wote wawili kuleta ambush hapa. Nishaiva, nipeleke tu nyumbani mimi. Amevimbiana hapo. Hata akifika nyumbani ububu atauita uwawa. Kitime fulani usiku kiki hapa, basi ni kwamba mkutana nani na Malasta hapa, kamwambiaje? Oya, kuna dili moja hapa. Nataka uweze kunifanyia unikamilishie hilo dili. Dili gani? Mshikaji akauliza kwamba ni kitu gani hicho? Basi bidada akampatia pale simu akamwambia kwamba hawa watu nitakiwa uweze kuwamaliza wote, nitakupatia milioni 5. Mshikaji akasema kwamba hakuna shida kwa sababu ni dili, tumeingia makubaliano na upo serious kweli? Nipo serious, ni kwamba hili nataka familia nzima ya kina Ikechukwu iweze kuuawa kwa sababu amemzingua. Sio Destiny nani, wote wafe kwa sababu wote ni wajinga wajinga. Mwamba alikubali kwa sababu ana timu yake hapo, yani kila kitu kimeisha na ameweza kutolewa kidau milioni 5. Akishakamilisha kila kitu anaichukua. Kwa hiyo ni uhakika kabisa, akasema kwamba hiyo imeisha, hiyo limepita hilo. Basi bana, uweze mimi time fulani hapa mlango umegongwa. Ikechukwu anaenda kufungua mlango, kaa chini, kani wote chini, wote chini. Kudadadeki umeingia majambazi hapa, mtubei hizo. Yani mkitikisa mabega, jamani, samani nini, zamani nini? Kaa kimya na utulie. Tumetumwa kazi moja tu kuweza kuua. Hata hivyo nakosea tu kuongea nawe jamani, msitue, nitawapa hata milioni 1 nina nitawapa. Tumepewa milioni 5 tuweze kuwaangamiza. Basi mimi nitawapatia milioni 15. Basi ni kwamba simu ilipigwa pale. Ampiga nani? Ampiga Elida. Basi alisema kwamba bosi, kila kitu tumekamilisha, tumeshaua wote. Oe, mwamba alibaki metamaki pale, nani huyu? Sio nani, kaa chini. Kwa sababu ile sauti ni kama naijua kwa sababu ilikuwa loudspeaker wewe. Mbona kama vile mwamba alikuwa elewelewi. Ameingia nani? Ameingia Elida hapa. Vipi? Hao wameshauawa. Amepigwa pale stop. Mbona kama hawajafa afu vile kama wanaema hivi. Wanaema ameshawekwa kwenye trigger hapo, ameshastopishwa. Kuja kuinuka mwamba anashangaa, hakuna ambaye aliamini pale. Huwezi amini kumbe hao mashikaji hawa ni maafisa. Na hata hivyo ni maafisa ni wapo katika kitengo cha upelelezi. Kwa hiyo Ilida amejilezi tu, amejichanganya. Hapo kitachomkuta Mwenyewe, yani kibao kimemgeukia, sijui atafanyaje, ataeleza nini watu. Nikwambie tu kwamba huu ndo mwisho wa dude letu, yani hapa ndo tumeishia kwa design kama hii hapa. Destiny pamoja na mshikaji ambaye anaitwa Ikechukwu ni kwamba watakuwa mke na mume, mambo yatakuwa shikopa, yani mambo yatakuwa biliani. Kama unavyoona ni kwamba Bilal amedaka ujauzito, yani mambo uhakika, kila kitu ni shega, mazafla kama yote, na ndicho alikuwa akikitarajia, ndicho alikuwa akisubiria kwa muda mrefu sana. Yani sio na mengi ya kuzungumza, sio na mengi ya kubwabwaja. Nikwambie tu kwamba hapa ndo tumeishia. Subiri kwanza. Kuna kitu ambacho nimesahau na wewe mwenyewe utakosahau. Si utakosahau, fanya hivi usisahau. Yani hapa chini ya video hapa kuna maandishi yameandikwa subscribe. Kwa wale ambao hamja subscribe, pia uguse alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata movie ambazo nitakuwa nimeweza kuzipika afu zitakufikia kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Mimi ni yule yule DJ Dragon, the voice of fire.